Mboga za kienyeji huwa za aina tofauti ikiwemo managu, terere na mchicha, wengi wa Wakenya wakiwa kipenzi cha mboga hizi kutokana na uasili wake na virutubishi muhimu mwilini. Kulingana na Moses Muthai kutoka eneo la Mbooni, kaunti ya Makueni, na anayelima mboga za aina ya mchicha, anaelezea kuwa kilimo hiki hakihitaji taaluma maalum ili kuendeleza, kwani upanzi na ukuaji wake ni rahisi na hazihitaji mazingira maalum ili kuzikuza.
Sasa nikipanda nilichukua tuseme wiki 2 ilikuwa ya kupanda, ndio nikinyunyuzia maji upate imeshika ile nguvu. Chimba hizi mtaro na changa futi 1.5, naenda step ingine nachimba tena mtaro kiasi tu, si kuwe deep sana.
Ijapokuwa kilimo hiki kinampa mapato, Mathai anadokeza kuwa changamoto kuu katika kilimo hiki ni kuvamiwa na ndege wa angani, swala ambalo limembidi kutengeneza sanamu za kuwatishia ndege wale.
Tunaweza panda hii mimea pia upate pesa ya kununulia dawa, pia pesa ya kununulia fertilizer. Aya, inahitaji kutreatiwa ikue vizuri, alafu pesa iko inapotea, inabidi nitumie mbinu zingine nipate pesa. Sasa changamoto ingine unapata nyuni ikikuja, inaweza kuja inaharibu hizi mimea, inabidi niweke scarecrow ile iko pale, nimeunganisha na mabati, ndio ukisikia sauti zinakimbia. So unapata at least niko na security, nimeitumia tu akili tu.
Inabainika kuwa mboga ya mchicha huchukua muda takriban siku 30 kabla mkulima hajaanza kuvuna. Katika eneo la Mbooni, baadhi ya vijana wamejitosa katika kilimo hiki kama kilimo biashara, ambapo wauza mavuno yao sokoni na pia kuuzia watu katika maboma yao.
Nikivuna kama ni leo, napitia kama siku 4 ama 3 ndio upate, nitapata zingine zimekua, nichune tena, alafu napitia siku ingine ngapi? Tatu.
Kijana huyu anawahimiza vijana wenzake kujitosa katika kilimo kama njia ya kujipatia mapato na kuacha dhana potovu ya kuwa hakuna kazi nchini.
Za advice, usiseme hakuna kazi, kazi ipo, iko. Na pia unaweza anza kulima, usikae bure, unafanya kitu tu. At least ukianza kulima huwezi kosa pesa mfuko, na huwezi kuwa na ile fikira uende upore kitu ya mtu. Yaani unajitafutia kupitia kwa mchanga, na hii mchanga iko na pesa mingi.
Mboga ya mchicha huwa kitoweo cha aina tofauti ya vyakula kama ugali na chapati. Mbegu zake pia husiagwa na kutengeneza unga wa kupikia chapati, andazi na uji. Isaac Musyoka, makala ya Kilimo na Undugu.